Kwa nini Simba wanakuwa na kigugumizi cha kumwachia nafasi Suleiman Matola kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba?
Imekuwa hivyo utamaduni wa Kiafrika, nabii kukubalika kwao inachukua muda na kumwamini Matola, na nafikiri itafika wakati sahihi watamwamini. Amekuwa hapo, amepata experience, exposure, amekaa na walimu wengi. Kwa hiyo naamini itafika wakati wa Matola kuaminiwa, ataaminiwa. Tusubirie. Unajua hizi timu usichukulie tu kama timu ambazo zina itikadi ya watu, ni timu ambazo zina mashabiki wenye pressure. This guy from South Africa is a completing defender. Huyu jamaa The Rock is a completing defender. Very simple, anacheza basic football, hana mambo mengi. Mwangalie hata sehemu ya kudrive atasogeza timu juu, lakini yeye anacheza 1 2 2 touch 3 touch. More, it's not more or less than 3 touch. So he's a perfect defender. Timing yake, tackling yake, mahesabu yake, heading, position.
Ona kwa upande wa Morris Abraham, unaweza ukazungumzaje kuaminika kwa sasa hivi kwa mchezaji huyo chini ya Matola na jinsi ambavyo amecheza pia katika mchezo, touch zake, jinsi ambavyo alikuwa ananyumbulika na kuchezesha timu.
Anayo akili kubwa ya mchezo na yeye anaonekana anacheza direct football, anapenda kucheza kwenda mbele. Ana mentality za Europe, kwa hiyo ana mentality ile ya kutaka kuchukua mpira na kwenda kudrive. Nafikiri labda mstari wa tatu wa striker hawajamuelewa, lakini kama wataweza kumtumia vizuri kwenye pasi zake, is a very good pass, ana touch.
Panzu ulimwonaje? Kwa sababu ndiye alikuwa ameanza katika mchezo huo.
Mchezaji mzuri, isipokuwa mimi nafikiri labda position yake aliyozoea kuicheza, anapenda kucheza
Ni mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu sana ndani ya Like Media. Hapa ndo sehemu ambapo utaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo pengine ulikuwa uzifahamu. Mimi naitwa Lugano Israel na hapa namtafuta Boniface Pawasa, mchezaji wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi Simba, mmoja kati ya kitasa moja cha hatari sana pale Wekundu wa Msimbazi Simba, niweze kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho Simba amekifanya mchezo kati ya Namungo, Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, kifungwa na mabeki Chamo Kalamo pamoja na Diruk, lakini goli la tatu limefungwa na Suleimani Mwalimu ambaye ni eneo la ushambuliaji. Simba ameibuka na ushindi huo, lakini mpira ni mwingi ambao umechezwa. Sasa nataka nipate maoni kutoka kwa kocha Boniface Pawasa. Yeye anasemaje kuhusiana na kikosi cha Simba? Ni kweli ni kwamba Simba sasa imeamka? Kila mchezaji sasa anataka namba ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaungana naye hapa kuongea naye.
tofauti na ilivyoanza. Hii yote ni kwa sababu Matola ni mtu ambaye amekuwepo kwenye klabu kwa muda mrefu, anawajua wachezaji wote wa Simba, ubora wao. Lakini kingine ninachokiona amezidi kuboresha zaidi kwenye maana ya pattern ya nani acheze na nani, wanaweza wakaleta positive. Kwa hiyo mimi nipongeze Matola na benchi zima kwa kuweza kubadilishana mawazo na kuweza kuwaamini baadhi ya wachezaji ambao mwalimu Fadlu hakuwa amewapa nafasi, kwa maana hakuwa amewaamini. Lakini unaona mabadiliko, rotation ya Matola inaifanya timu sasa inaanza kucheza vizuri, timu inapata matokeo bila pressure kubwa tofauti na awali. Kwa hiyo hii ni maana ya ukomavu wa Matola pamoja na benchi zima la ufundi, lakini pia ni experience au exposure tunasema ya mwalimu kuweza kukaa kwenye timu kwa muda mrefu na kuweza kujua tabia na aina ya wachezaji aliyokuwa nao, na hata ukizingatia elimu ya kujua opponent na aina ya opponent ambayo unakwenda kusimama. Kwa hiyo game approach is marvelous, fantastic, lakini performance individual ya wachezaji mmoja mmoja unaiona imezidi kuongezeka na wamezidi kuimarika, lakini as team imeonekana inacheza leo kitimu zaidi, na hata matokeo waliyopata mimi naweza kusema labda hawakustahili, walitakiwa wapate zaidi ya matokeo, magoli mengi zaidi ya hayo ambayo wameyapata.
Tukianzia katika eneo la backline, tuanzie kwa upande wa golikipa. Mchezo wake wa kwanza anacheza Yakubu Suleiman. Binafsi kwa upande wako ni kama amecheza vizuri au kwa sababu kulikuwa kuna kashikashi upande wake?
Yakubu ni golikipa bora. Sasa hivi ukizungumza magolikipa Tanzania, Yakubu ni mmoja kati ya magolikipa bora. Amecheza vizuri, umeona yuko very clean. Nikwambie nilichokigundua kwa Yakubu ni golikipa ambaye unajua watu wengi wanataka kuona magolikipa wale wanaopiga chenga, wanapiga mipira, wanachenzi. Yakubu hana mambo hayo mengi, lakini is a clean goalkeeper kwamba hana makosa mengi.
Kana makosa machache sana tofautisha na magolikipa wengine. Kamara, yes, is a very good goalkeeper, lakini sometimes unaweza ukaangalia ana mistakes ambazo basi tu ni ile exposure yake na ubora wake, ufanisi wake, unaweza ukawa unaokoa timu. Lakini mimi niseme Yakubu is a very good performance today, mechi yake ya kwanza, lakini amecheza vizuri. Ukiangalia kashikashi, ukiangalia attacking za Namungo, very very disciplined, kwa mchezaji mwenyewe anaonekana anataka kujifunza. Unaona anaingia ndani sasa hivi. Mara ya kwanza watu national team walikuwa wanampigia kelele, footwork yake sio nzuri sijui, lakini sasa umeona ni mtu ambaye yuko very quick learner, anaingia ndani, anakuja kucheza kama Diarra, anacheza kama Kamara, anacheza na miguu muda mrefu, apigi mipira mbele, anaweka mpira chini, anataka timu ianze kuflow kutoka chini. Na unaona anawashauri wachezaji, anasoma, ana game reading nzuri, anaangalia wapi ambapo tunaweza tukapokea, wapi ambapo kunaweza kuwa kuna wai. Lakini mimi niseme tu Simba haina changamoto kwenye sehemu ya defensive line. Simba changamoto yake hivyo ni kati ya muunganiko kati ya mstari wa pili wa midfield kwenda kwenye mstari wa tatu. Hapo ndio changamoto ya Simba ilivyo, ni jinsi gani ya kutengeneza combination ya mstari wa midfield zone kwenda kwenye mstari wa mwisho kwenye convert magoli. Hiyo ndio mimi nafikiri sasa hivi walimu wanatakiwa warudi wafanyie zaidi mstari hiyo miwili ili iweze kuleta matokeo chanya, na ni hiyo yote inasababishwa, naona ma midfield wao wanaogopa kwenda kwenye eneo la adui na kurudi kuja kuchukua mipira chini. Kwa hiyo utakuta sana muda mrefu Simba hivyo inacheza sehemu ya katikati ya uwanja mpira, kwa sababu midfield hawapandishi timu juu. Midfield wanakuja kuchukulia, wana drop off, wanakuja kuchukua chini, alafu wakigeuka bado wanakuwa na option ya kwanza ya kwao inakuwa ni back pass. Hawafanyi scanning kugeuka kusema kudrive kwenda kutengenezea matatizo mpinzani wao. So mimi nafikiri kuna baadhi ya vitu ambavyo vitafanyiwa kazi kwenye uwanja wa mazoezi na watazidi kuimarika.
Umezungumzia kuhusiana na upande wa backline kwamba hakuna shida, kwa hiyo unaweza ukasema pattern ya Kalamoa pamoja na Diluk ni kwamba imeshaungana vizuri, na tumeona kwa upande wa kulia na kushoto kwa maana Kapombe, lakini pia Mligo pia tumemwona naye hapa. Wale mabeki wa katikati unawazungumziaje? Maanake kuna kipindi alikuwepo yupo Amza, na sasa hivi pattern ambazo ziko sasa hivi unazisemaje?
This guy from South Africa is a completing defender. Huyu jamaa Delok is a completing defender. Very simple, anacheza basic football, hana mambo mengi, mwangalia hata sehemu ya kudrive atasogeza timu juu, lakini yeye anacheza 1 2 2 touch 3 touch. More, it's no more or less than 3 touch. So he's a perfect defender. Timing yake, tackling yake, mahesabu yake, heading, position. Kalamo kidogo decision making. Ana changamoto kwenye decision making. Ni wakati gani hajui ya drive, ni wakati gani anatakiwa apige pass, ni wakati gani anatakiwa atoe timu, ni jinsi gani tunakata ile line ya wale ma striker wa timu pinzani once ambapo tunataka kuanza kufanya build up. Kidogo awareness, tactical awareness kwa Karamo, lakini naamini kwamba Nangu naye amemuona mechi iliyopita ya Fountain amekuja japo hakuwa na muda mrefu, lakini tunahitaji tumwangalie kwenye muda kwa maana ya pressure ya timu na situation ya timu ilivyo. Lakini mimi nasema it's a very good combination. Kama wataendeleza kufanya, walimu watafanya kazi individual training kwenye uwanja wa mazoezi na mabeki hawa, na unaona hiyo inaweza ikaja kuwa dabu ambayo inaweza ikaleta impact, na ninafikiri kama kwa yule beki, nafikiri Simba kama wanaweza kwa wananielewa, ni sio muda wa kuendelea kukaa naye kwa mkopo.
Ndio.
Ni beki ambao kuingilia naye mkataba kabisa, kukubaliana naye kwa miaka 2, wakiwa wanasema hiyo project yao ya kujenga timu. Kwenye sehemu kama hizo muhimu za defensive, ukipata mtu ambaye yuko anafanya kazi nzuri kama yule, ni vizuri wakajiharakishia kwenda Mamelodi kuomba kumchukua huyu kwa muda takriban miaka 2, ili wakiwa katika hiyo process ya kufanya build up ya timu ya project ya kujenga timu.
Lakini pia amekuwa mchezaji bora, alikuwa amedeserve kwa leo. Hakuna mchezaji mwingine ambaye alikuwa ni bora zaidi yake.
He deserved it kutokana na jinsi ambavyo umeona ameiweza kuiweka timu katika mikono salama. He deserved, he is a very good person ambaye anakwambia pale kwenye eneo la nyuma unamuona ni kiongozi, licha tu ya kuwa mchezaji ni kiongozi, anapanga wenzie, ana organize timu, anaanzisha mashambulizi. Mwingine mchezaji ambaye mimi niseme alikuwa Mutare, alikuwa vizuri, lakini Mutare amekuwa anafanya kazi nzuri, lakini at the end up yake haileti conversive nzuri, haileti positive effect Kwa hiyo mimi nafikiri Mutale anatakiwa aboreke zaidi kwenye position, yani hajijua bado position gani na wapi anatakiwa akimbilie, strong point yake iko wapi, wapi anatakiwa akimbilie ili aweze kuwa hatari zaidi na asiwe machachari.
Ndio.
Lakini naye pia amecheza game nzuri. Mukwala amekuwa sehemu ya mechi ya timu ya performing nzuri, lakini changamoto inayomwona kwenye running zake, movement zake, anakwenda sana out nje ya goli, nje ya 18, kitu ambacho yeye kazi yake ni kuscore. So ilitakiwa ajiwekee position, ajiposition kwenye eneo la ndani ya 18 kutokana na direction ya mpira. Mpira ukiwa kulia, basi anajua kabisa mimi nitakaa maybe far post kwa sababu naweza kupiga vichwa, nitakaa far post left side. Kama mpira uko kwenye left side, nikae far post right side. Mimi nafikiri kwangu mimi Mutale ukiniambia nimshauri, nitamwambia muangalie sana Haaland, yes, the way anavyojiposition kwenye Manchester City. That is the way yeye anatakiwa naye acheze, kwa sababu yeye even though ana faida kwa sababu ya mikimbio, anawaweka mabeki bize kila wakati, lakini kikubwa ambacho anatakiwa afanye ili aone thamani ya striking ni scoring. So lazima ajue wakati fulani mpira unapokuja lazima nikae sehemu ambayo nitaweza kufanya ya finishing.
Bila shaka hapo ulikuwa unamzungumzia Steven Mukwala ambaye yuko katika eneo la ushambuliaji na sio Mutale.
Ya Mukwala
Okay. Sawa. Na tumeona kwa upande wa Morris Abraham, unaweza ukazungumzaje kuaminika kwa sasa hivi kwa mchezaji huyo chini ya Matola na jinsi ambavyo amecheza pia katika mchezo, touch zake, jinsi ambavyo alikuwa ananyumbulika na kuchezesha timu.
anayo akili kubwa ya mchezo na yeye anaonekana anacheza direct football, anapenda kucheza kwenda mbele. Ana mentality za Europe, kwa hiyo ana mentality ile ya kutaka kuchukua mpira na kwenda kudrive. Nafikiri labda mstari wa tatu wa striker hawajamuelewa, lakini kama wataweza kumtumia vizuri kwenye pasi zake, is a very good pass, ana touch nzuri. Maybe kidogo naona kaongezeka mwili, anatakiwa kidogo labda apunguze mwili ili aweze kuongeza acceleration ya kudrive team, kuisogeza timu juu na aende akapige zile penetration pass zake akiwa nje ya eneo la 18 ambazo zitaleta faida kwenye timu, lakini he is a very good person. Tumpe muda.
Vipi kuhusiana na Mukwala naye? Kwa Mpanzu ambaye tumemuona Mpanzu ambaye ndo alikuwa anazungumzwa sana, lakini baadaye itabidi mabadiliko abadilike, wamtoe amuingize mchezaji mwingine. Mpanzu ulimwonaje? Kwa sababu ndiye alikuwa ameanza katika mchezo huo.
Mchezaji mzuri, isipokuwa mimi nafikiri labda position yake alizoea kuicheza, anapenda kuchezea kutoka pembeni na nafikiri wanamcheza katika nafasi ya inside 10, anakuwa yuko labda kwenye congestion ya watu wengi, ni matter of time, lakini ni position wise kwamba yeye anakuwa comfortable zaidi akiwa kwenye sehemu gani. Kama anakuwa comfortable zaidi akiwa kwenye sehemu ya outside wing, kutokea pembeni, mimi nafikiri waendelee kumboresha kwenye hiyo sehemu ya pembeni. Akitokea pembeni anakuwa na madhara zaidi, tofauti na kwamba akicheza kwenye inside 10, kwa sababu inakuwa yuko kwenye congestion, kwenye umati wa watu, hivyo anakosa ufanisi wake, na ni mtu ambaye anapenda kucheza situations za 1v1, na ni mtu ambaye anapenda kuonyesha uwezo wake, kucheza uwezo wake binafsi, kitu ambacho kinamnyima fursa, kinamnyima distance kwenye ile eneo la katikati. Kwa hiyo mimi nafikiri wajaribu kuangalia position wanayomchezesha, lakini bado yuko kwenye ubora wake, na nafikiri hilo tu ambalo limeingia linaweza kalifanyia ubunifu wa kuweza kujua position ya pembeni, labda akitokea pembeni anaweza kuwa bora zaidi labda kuliko hiyo sehemu ya katikati ya inside 10 ambayo ina congestion, ina umati wa watu wengi.
Tukimzungumzia kwa upande wa Mwalimu Selemani Mwalimu, tumeona ameingia mara baada ya Steven Mukwala kutoka. Amescore. Kwa upande wako uliona movement zake zote na hiyo aliyoscore, alikuwa katika kiwango gani?
Selemani Mwalimu is a poacher, is a skiller striker. Ni mtu ambaye yuko tayari kwa sababu ya kufanya finishing, kupeleka mpira na kwenye net, na hilo analifanya kwa ubora zaidi. Ndio nimekuambia kuna kazi ya kufanyika kati ya connection ya mstari wa pili, tactical second tactical line, kwenda kwenye third tactical line, supplying ya mipira kwenda na aina ya watu kujuana, ndio tunasema muunganiko wa timu kwamba mwalimu anapenda kuwekewa labda kwenye nafasi au anapenda kupewa mguuni ageuke acheze 1-2, ageuke aende kufanya finishing. Kwa hiyo mwalimu is a finisher, tunamuita poacher striker ambaye hana mkimbio mingi anapokuwa anapata nafasi. Amepata muda mdogo, tutampa 5% kwa sababu ya muda aliyopata, lakini anazidi kuimarika na anaonyesha kwamba ana kitu anaweza akawapa Simba kwenye siku za usoni kama atapewa muda.
Boniface Pawasa, wewe ni mchezaji wa zamani wa Simba katika eneo la ulinzi. Bila shaka mmecheza pia na kocha Sulemani Matola bila shaka, lakini Sulemani Matola amekuwa ni kocha ambaye yupo muda mrefu ndani ya Simba kama kocha msaidizi, lakini katika siku za hivi karibuni mechi zote ambazo amesimama yeye kama kocha mkuu timu imeonekana ikiflow vizuri. Ina maana Simba kumwachia kama ambavyo wanafanya kama kina Fadlu Davids ambao walikuwa makocha wasaidizi katika maeneo tofauti, baadaye akaja kuaminiwa kuwa makocha wakuu. Kwa nini Simba wanakuwa na kigugumizi cha kumwachia nafasi Suleiman Matola kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba?
Imekuwa hivyo utamaduni wa Kiafrika, nabii kukubalika kwao inachukua muda na kumwamini Matola, na nafikiri itafika wakati sahihi watamwamini. Amekuwa hapo, amepata experience, exposure, amekaa na walimu wengi. Kwa hiyo naamini itafika wakati wa Matola kuaminiwa, ataaminiwa. Tusubirie. Unajua hizi timu usichukulie tu kama timu ambazo zina itikadi ya watu, ni timu ambazo zina mashabiki wenye pressure kubwa, ni timu ambazo zinahitaji matokeo na si vinginevyo. So far ukiweza kumvika jukumu kubwa mapema wakati bado hajakomaa, unaweza ukawa unampa adhabu ambayo haikumstahili. Mimi nafikiri utafika wakati sahihi wa Matola kuaminiwa, kama hivi anavyopewa nafasi, anaonyesha he deserve it. Is a very good coach. Sasa hivi amekuwa kocha mwenye experience, amekaa na walimu wengi, naamini amejifunza mbinu mbalimbali nyingi, na kama watampa freedom ya kumwamini, basi nafikiri ataweza kufunguka mengine mengi zaidi. Unajua, ninachokiona kwa ndugu yangu Matola Suleiman ni kwamba huwa wanamweka kama nafasi ya tatu, yani kama ni kocha wa tatu, kwa sababu kila kocha anakuja na msaidizi wake, so yeye anakuwa mshauri wa tatu.
Ndio.
Ushauri wa tatu hauna nguvu kwa kocha wa kwanza kama mshauri wa pili. Kwa hiyo so walimu wao wengi wanakuja wanaamini watu wao ambao wanakuja nao na kunyima nafasi Matola, lakini unaona kwamba akipewa fursa na akiaminiwa, akiwa yeye free kufanya decision zake, ana deserve, anaonyesha. Kwa hiyo mimi nafikiri itafika wakati sahihi, utafika na Matola, Mwenyezi Mungu akimjalia, tuombe tu hai, ataweza kuaminika na siku moja akaja kuwa kocha mkuu.
Na sio kwamba kutokana na hiki ambacho anakifanya sasa hivi anatakiwa aaminiwe kwa sababu kaibadilisha timu na kaaminisha watu kwamba naweza kufikiri tofauti kama kocha na vikaweza vikatokea vitu ambavyo naviona.
Siwezi kuizungumzia sana benchi la ufundi la Simba. Mimi sio sehemu ya benchi la ufundi la Simba. Nachoweza kukuambia timu ina pressure, timu iko kwenye project ya kujenga, timu imebadilika, timu imekuja mpya. So ndio maana nakwambia tumpe muda, na ikifika sehemu hatuwezi kusema sasa hivi sisi tukawasemea Simba wamwamini. Swali lako ni kwamba unataka mimi niseme Simba wamwamini hivyo? Hapana. Kitu ambacho kuna mambo mengi ndani ya Simba, wana target, wana objective zao, wana Champions League, wana ligi. So far so good, naamini wameshasema wana mkakati wa kutafuta mwalimu mwingine. Ni matter of time, wanakwambia bado kunao muda na itafika wakati wataamini, watamwamini na wataweza kumkabidhi majukumu hayo, kwa sababu kuna mambo mengi kwenye uongozi, na wao uongozi ndio wamepewa. Sisi wengine tunabaki kuwa washauri, sisi wengine tutabaki kuwa watazamaji, lakini tunapoweza kupata nafasi ya kushauri tutakwambia bado nafikiri Simba wanatakiwa wafikirie kwenye hilo, lakini ninavyoona kwa pressure ya timu na project na objective ya timu, bado nafikiri hawajakuwa tayari wao kumwamini, na tuheshimu maamuzi ya viongozi, tuheshimu maamuzi ya Matola.
Yote katika yote, una ushauri upi sasa kwa upande wa uongozi wa Simba kwa chochote ambacho pengine sijakuuliza kutokana na situation ambayo inaendelea sasa hivi?
Mimi nafikiri cha kwanza unatakiwa wazidi zaidi kuwajenga wachezaji wao kisaikolojia, afya ya akili, kwa maana baada ya kuondoka kwa mshtuko wa kuondoka kwa mwalimu ghafla, kurudisha wachezaji kama hivi ambavyo wamefanya leo, kurudisha wachezaji mechi wanaendelea kufanya performance na kupata matokeo kwa sababu ya timu, kuipigania timu. Lakini kikubwa kingine ni wao viongozi kupunguza pressure kwenye kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kukurupuka kutafuta mwalimu. Atafute mwalimu ambaye anakwenda na filosofia ya Simba, mwalimu ambaye atakuja tafiti kwenye project objective zao, lakini kwenye project yao. Simba imepanganyika, imefanya recruitment ya almost 7 players, wanaingia kwenye kikosi. Kwa hiyo inahitaji Time frame. Ni process ya takriban wiki 32 kuweza kupata uimari, coordination na muimara wa timu. So mi kwangu niseme tu ushauri viongozi kuwa na busara ya kuweza kutafuta mwalimu ambaye ataendana na philosophy, kwa sababu timu tayari ishafanyiwa registration, ishafanyiwa recruitment. Kwa hiyo aje mwalimu ambaye anakwenda na falsafa ya mfumo wa Simba na jinsi gani wanataka timu yao icheze. So ni passion na umakini, lakini katika hilo swala wasikurupuke. Ni swala ambalo sio wasisikilize pressure za mashabiki au pressure za wapinzani. Hapana, ni jambo la matter of time na kufanya maamuzi ambayo yatakuwa sahihi kwa sababu ya Tanzania, Simba ya kesho.
Wanasema kwamba pengine wako result oriented. Inawezekana ikawa na maana kama atamleta kocha ambaye ni wa matokeo au akaja kocha ambaye ni wa kutengeneza timu naye apewe muda kama ambavyo Fadlu Davids pia alipewa muda wa kujenga timu. Maoni yako ni yapi?
Ndio lililopo, inategemea objective yao na target zao. Wao wamejiwekea malengo gani mwaka huu? So malengo yao ni lazima yaendane na uhalisia wa benchi la ufundi. Ili wafikie malengo yao wanahitaji mwalimu namna gani? So ndio maana nimekwambia wanahitaji wawe watulivu ili waweze kukaa chini kuangalia malengo yao, kama wana plan ya kwenda kucheza labda Champions League semi final mwaka huu, au wana plan ya kutengeneza timu kwa mwaka huu na mwakani kwenda kucheza semi final. So that is all the objective ambazo wanatakiwa wawe mtu ambaye wako tayari kumvumilia kuweza kuwafikisha nchi ya ahadi kwa mwakani, au wanahitaji mtu ambaye anaweza kuwapa matokeo kwa mwaka huu. Sasa hiyo ni jukumu la kuweza kukaa na kuangalia malengo yao, target yao na plan zao. So ndio maana nakwambia mimi sipo kwenye uongozi wa Simba, siwezi kuwazungumzia sana, lakini nitashauri tu kwamba kuwe kuna utulivu ambao utaenda kupeleka maamuzi sahihi ya mwalimu ambaye atakuja kuwavusha na kufikisha kwenye objectives zao.
Boniface Pawasa, mimi nikushukuru sana kwa kuungana nasi.
Asante kaka.
Asante sana kaka. Naam, nilikuwa nazungumza na Boniface Pawasa, mchezaji wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba katika eneo la ulinzi, akizungumzia kuhusiana na kile ambacho kimetokea hasa kwa mchezaji Deruk kupata kuwa mchezaji bora, akizungumzia kuhusiana na eneo la ushambuliaji, akicriticize eneo la katikati kwamba ndio sehemu ambapo patakiwa pia kwenda kufanyiwa kazi. Upande wa Matola pia akazungumza ni namna gani ambavyo uongozi unaweza kaamua Matola akawa kocha mkuu na kwa kipindi gani na nini kifanyike. Mimi naitwa Lugano Isaya. Asante sana kwa wewe ambao una subscribe channel hii na kuwa miongoni mwa watu ambao wanafuatilia kila taarifa ambayo inaendelea kutoka hapa. Mpaka wakati mwingine, chao.